Sema haleluya. Haleluya. Kwa hivyo nataka tumkaribishe overseer wa mahali hapa. Bwana asifiwe. Nimeona tu mgeni mwingine wa koti, si ndio? Wangapi wamemuona? Mgeni wa koti huko mbele, na wangapi wamemuona? Sijui ametoka Amerika. Yeye akiongea naye atakaribisha yeye, si ndio? Na yeye atakaribisha assistant bishop. Amen. Karibu.
Yes, Bwana asifiwe. Basi nakushukuru kwa kufika kwako. Wewe ni mtu wa baraka. Bwana asifiwe. Tulikesha, koo imeenda. Sasa kazi ile tuko nayo ni kuenda kujitibu. Bwana asifiwe. Niko na pasta kutoka Shama, amenitembelea kwa ushirika wangu na watu wa Shama. Nikasema asimisi leo tukule kondoo na yeye, na akasema nitakuja. Bwana asifiwe. Basi pasta, karibu usalimie, useme siku hizi nimekuwa mchoyo sana, nimeanza. Karibu tu useme hai, karibu tu. Yeah.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Pastor Wiki amekuwa rafiki yangu sana. Muda mrefu hata kabla hajakuwa pastor. Bwana asifiwe. Sasa lakini niliona kuna kitu ndani yake. Bwana asifiwe. Ukiona rafiki yako anakufuata, jua uko na kitu. Bwana asifiwe. Na ukiona watu wenye walikuwa rafiki yako wakufuati, jua tena iko shida. Haleluya. Bwana asifiwe. So nimetembea huku ngoja, nimekuwa mkesha. Tumekuwa na mkesha wa kuvuka mwaka. So tulikuwa tumechoka, lakini nikasema kwa sababu ya urafiki nitafika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu Mungu anaweka kwa watumishi inaitwa extra power. Bwana asifiwe. Hata kama unaweza lala, lakini huwezi lala kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama umechoka, ndio unapewa nguvu kuliko vile uko nayo. Bwana asifiwe. So nimefurahi kukuja hapa na ninashukuru kwa kazi nzuri Pastor. Keep it up. Bwana asifiwe. Tumekuwa na yeye hata kanisa ya Shama, yeye ndiye alikuwa mshirika wa kwanza, akatufanyia miujiza huko, siwezi sema, na hiyo miujiza labda ndio imezaa hii sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. So nashukuru kwa kukua hapa. Naitwa Harrison Msungu na nimeoa, niko na bibi mrembo sana na watoto warembo sana. Barikiwe sana.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Yes, Bwana asifiwe. Nataka utapiga shangwe na vigelegele mara tatu na utasimama tukikaribisha organizer, alafu yeye atuletee askofu. Andaa mkono wako vizuri. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, piga vigelegele. Simama kwa miguu yako tunapoleta organizer akileta askofu. Karibu.
Madhabahu yetu ambayo imeshikiliwa na Acting Bishop, Mama Mission, ofisi za missionary, Mama Regional, wasia wetu wa hapa na mke wake, viongozi, wageni na wengine wote, vijana na watoto, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Na mimi nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutufikisha mahali tulipo sahihi. Ninashukuru kwa mwaka uliopita Mungu ametusaidia mpaka tumefika na tumefika ng'ambo ya mwaka mpya ambao tumepewa leo. Tangu jana tunaona ng'ambo, tunaona na tunashukuru na tunasema Mungu abarikiwe sana. Ni wangapi wamefurahi kwa ajili ya mwaka mpya? Pigia Yesu makofi. Hai. Kwa hivyo nimeshukuru kwa Mungu kwa ajili ya hilo. Jambo la pili, nashukuru kwa Overseer kuona kwamba angalau siku hii tufike hapa, tukule kuku ama kondoo, alafu tuangalie watoto hawa, alafu tuone yale Mungu ametenda mahali hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale Mungu ametenda hapa. Washiriki wote wa Mbururu Region na Mbururu Congress, kwa ile kazi mmefanya kuona kwamba hii kazi inaonekana jinsi ilivyo na ni kazi mzuri. Mambo haya yalimeshinda watu wengi kutenda, kutekeleza, lakini mmejikasa na mmepata kiwanja hapa, na mmejikasa pia, mmeweka structure ya kanisa la Mungu. Tunasema ni asante. Haleluya. Hilo jambo lingine. Najua vile wazee anasema tutajenga tena, tutanunua hiyo kiwanja ya Eldoret, tutainunua na tutaweza. Haleluya. Sema tutaweza. Hatuwezi kujidharau, tutaweza na tutajenga hiyo na tutafanya. Tutachukua mfano wa mchwa. Mchwa ni kiumbe kidogo sana katika viumbe, na mchwa anafanya kazi usiku na mchana. Mchwa halali, mchwa saa yote anajenga, anafanya kitu, anachukua ka fraction kadogo sana kwa mdomo wake, anabeba, ana transport, anaenda, anaweka kwa nyumba ile wanajenga, anatumia simiti ya mate yake, mate yake tu ndio inafanya hiyo kazi mpaka asubuhi. Ukiamuka utapata imekuwa mlima. Ukianza siku mbili tatu huwezi lima hiyo kitu, utalima mpaka utoe shati, hata watu wawili watatu hawezi kuangusha hiyo. Kwa hivyo tutafanya kazi kama mchwa. Amen. Bwana asifiwe. Si namna hiyo? Kitu kidogo lakini itakutoa jasho. Ikishajenga kitu yake na wana matauni yao vizuri, wanalinda wakubwa wao vizuri, mahali mkubwa wao anakaa ni mahali pazuri, hata kufika hapo mpaka uangaliwe sana, unafika na polisi, uende kwa army, uende kwa nini, basi kufikia hapo utakuwa umefanya kazi, watakuuma mpaka utaona. Kwa hivyo sisi tutafanya kazi hivyo. Mungu azidi kuinua tunapoendelea. Tumeanza mwaka mpya, na katika mwaka mpya mtapata diary yetu ya mwaka, wakati tutakuwa na mkutano mkubwa wa General AGM, Annual General Meeting. Hiyo mkutano tutakuwa nayo tarehe 19. Annual General Meeting hiyo, unajua mwaka uliopita, mwaka wa 2019, wakati mwingine tulikuwa na huzuni wa kumpoteza askofu wetu Archbishop Daniel Komito. Alikuwa doctor. Wale walikuwa waliona akipewa shahada ya doctorate, kama amelala, alikuwa anakaribia tu kwenda kwa graduation na akatoweka, akaondoka. Kwa hivyo amekuwa na vice wake ambaye tuko naye hapa sahihi. Vice sasa anashikilia mpaka tarehe 19 tufanye uteuzi, alafu tusimamishe atakayeendeleza na awekwe mafuta katika mkutano wa Easter. Kwa hivyo katika hiyo mkutano wa tarehe 19 mmepata message kwamba kuna Kiasi ya pesa ya kushughulikia hiyo shughuli asante. Ilikuwa 2000 kwa kila region. Nilikuwa nafikiria ni congress, nikaona ni mzigo mkubwa. Kwa region, kwa kila region. Hiyo region ikitoa tu shilingi, mtu akitoa 50, hata wengine 20, hiyo pesa itakuwa imeenda. Kwa hiyo mfanye haraka, hiyo si ya kukawia, inaenda kushughulikia hiyo mkutano ya annual general meeting na shughuli ambazo zitakuwa ndani zote. Alafu itakuwa mkutano ya kufungua mwaka kwetu na kupeana taratibu zote ambazo zitaenda na mwaka. Bwana asifiwe. Muombee hiyo siku, muombee wakati, ili Mungu atupee pia kiongozi kwa njia mzuri na tuweze kuwa naye kwa njia mzuri, tukishikana na yule ambaye tutakuwa mmetupea. Amen. Haleluya. Si mko tayari? Ni wachungaji tu, kuanzia kwa wachungaji kwenda mbele. Namna hiyo. Kwa hivyo langu ni kuwahimiza hapa. Asante kwa watoto wale walitoka wapi? Nzoia. Ni watoto wangu, ni wazaa kitambo hawa. Kwa hivyo mjikase, mko na watoto wengine hapa wengi, mtashirikiana kwa makazi, haitasumbua nyinyi sana. Mtasaidiana. Ile kitu nawaacha na kuambia wale watu walio hapa, washiriki, watoto wa Mungu. Unajua Mungu alikuchagua na sababu na amekuweka. Na Mungu ndiye alileta hii kanisa. Na Mungu alitaka ufikie watu wengine. Na wewe ndio kanisa. Fanya bidii kufikia mwingine. Na mimi nawaleta tu kwa assignment moja ambaye Mungu Yesu Kristo aliacha. Aliwaambia nendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi. Amen. Hebu sema kuwa wanafunzi. Kwa hivyo kila mmoja aende atafute mwingine. Amwambie kuja hospitali iko hapa. Kuja tuende. Mashida, mambo nini, watu wana shida huko ndani. Waletwe hapa, shida zikiisha, washike msalaba wakienda wakileta wengine, na watu wakiokolewa mioyo waende mbinguni. Si namna hiyo? Haleluya. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Tumia ile mbinu uko nayo kuleta mwingine kwa Bwana. Kila mwezi lete mtu, kila mwezi wawili watatu. Fanya hiyo bidii, utaona vile maombi yako na sadaka zako itaunganishwa na hiyo ile kazi unafanyia Mungu, utaona baraka ya ajabu. Amen. Kwa hivyo fanya bidii, tumia ile mbinu yote uko nayo kuona kwamba umejaa, umejaza, umeleta. Lete tu, lete. Ikipotea inapotea, lakini umeileta. Tafuta ingine ukilete. Ile inashika inashika, ile inapotea inapotea, namna hiyo. Lakini kwa Mungu utakuwa na faida. Amen. Na utaona uzuri. Utaona uzuri. Mimi nimeona uzuri na Mungu amenipromise mambo makubwa sana na tena mazuri. Haleluya. Na hii mwaka tumeamka nayo, utarajie mambo mazuri, mwaka mzuri. Mungu akusaidie. Mimi nakuwa na maneno mengi, lakini sitaki kuongea maneno mengi saa hizi. Nilikuwa safarini kwa ajili ya mambo ya shamba, nilitoka nyumbani kitambo kidogo. Ilikuwa nirudi, niliacha niko na gown. Mtu ameniita. Sema mtu wa koti hapa. Haya. Niko na gauni yangu ya kufanya kazi, lakini niliwacha wameosha na walijua ninarudi, kumbe ni makaa nje siku karibu tatu. Jana ndio tulimaliza hiyo shughuli na ikawa saa imekwisha, ikaonekana kusafiri usiku hivi wa Krismasi hivi nitasumbuka. Ikawa mkubwa wangu akaniambia, bana, tutaenda, twende tutumie ile mambo iko ndani yetu. Amen. Na tumefika. Ndio kwa sababu niko hapa na tuko hapa kwa ajili ya kazi hii. Kwa hivyo mtuwie radhi kwa lolote lingine.
Na kazi imetendeka, kazi imemalizika, na hapa tutakuja, tutarudi tena kuona vile mnaendelea na tutawatia moyo. Mungu azidi kuwabarikia sana. Haleluya. Na mimi nachukua fursa hii, tunataka kukaribisha mtumishi wa Mungu yule Mungu ameteua afike hapa siku ya leo. Alimwandaa kwa ajili ya hii safari. Chemsha tu, utamwaganga tu ta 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 na mguu pa pa. Haya, tuinue moja, mbili. Hiyo si mikono bwana. Tatu. Mwaga yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Karibu sana askofu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ofisi ya mahali hapa ya Region Overseer ya misheni, washiriki, wageni wote kutoka tabaka mbalimbali. Bwana asifiwe. Happy New Year. Na furaha mmevuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nami nina furaha kwa sababu Mungu ni mwema ambaye amepanga siku ya leo tuwe pamoja nanyi mahali hapa. Bwana asifiwe. Ni kazi ambayo askofu wetu alikuwa afanye. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu aliondoka, ndiposa sisi ambao tumebaki lazima tuitimize. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu wakati alikuwa na ako hai tulimwachia kazi mingi, alikuwa anatembea zaidi. Bwana asifiwe. Sasa vile ametuacha imebidi tufanye, tuna otherwise. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo najua kwamba Kristo ni mwema na ninajua kwamba mlikesha na mmechoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitawapeleka sana, maana tutarudi baadaye kama mko fresh. Bwana asifiwe. Ili saa hii wengi wanalala usingizi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitaenda tu haraka haraka. Najua kwamba Kristo ni mwema, muweze kusapoti kazi ya Mungu kwa kila kona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jukumu lenu la mahali hapa region, musapoti kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Mkishirikiana na region wenu, nafikiri aliongea na tutamsikiliza. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi wote ni wanani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tuone Kristo anatenda nini. Tokeni wote wakati huo tarehe 19 ili tuweze kushirikiana pamoja kwa ajili ya kuchagua kiongozi na tukiendelea na mambo ambayo tuko nayo. Bwana asifiwe. Sababu tutakuwa na general meeting, huwa tunakuanga nayo Disemba, lakini tulisongeza kwa sababu ya siku hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe tayari kwa kila jambo. Ni wakati mgumu. Wakati huu itakuwa mgumu, wakati wa watoto school fees, lakini viongozi jaribu. Bwana asifiwe. Kanisa mkiona hawawezi, hawana fedha ya kutosha, waongezeeni. Bwana asifiwe, ili wafike hiyo kamati na tukae pamoja tuone mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu letu la kuweka kazi ya Mungu mbele. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kwa kila jambo. Alifanya mpaka hii, sijawahi kukuja pande hii, lakini nimefika tu huko wapi hapo tauni ambayo inaitwa ni Matunda. Nimefika tu Matunda. Bwana asifiwe. Sababu hata ndugu yangu ako na hapa Matunda, wa ndugu zangu wako hapo, walinunua shamba, wanaishi hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuja siku moja nikafika tu Matunda, hata ndugu zangu sijafika kwao, lakini nimefika tu Okonji ndio nilifika kwake na ndio nikapandia Matunda nikirudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nafikiri Mungu ni mwema kwa kila jambo, tusaidiane kwa kila njia. Kwa hivyo sitaenda kwa mambo mengi, bali tu tutaenda kwa andiko tuone Mungu naye anataka tufanye nini katika kila njia. Sababu neno ni pumzi ya Mungu. Na usipokuwa na neno, kila wakati shetani ukujaribu Na unaweza potea njia. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na neno ndani mwako, hakuna siku shetani atakuja akubabaishe na akutoe kwa barabara. Bwana asifiwe. Kila wakati mimi sikasiriki. Bwana asifiwe. Hata ukilete gamo gani, mimi sitakasirika. Na nitatembea tu na wewe. Bwana asifiwe. Mpaka nikufanye ila hasira ipunguke na tutembee njia moja. Bwana asifiwe. Mimi siwekeangi mtu kikwazo. Bwana asifiwe. Hata ukija namna gani, tutaenda pamoja nawe. Na ukiwa hivyo, hakuna vile shetani atakuja kukuangusha. Utakuwa na nguvu zote na utamshinda shetani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni jukumu letu la kujua Kristo anataka tufanye nini. Somaji anifunulie kitabu cha Wagalatia 5. Nataka tu mstari kidogo hapo 13 mpaka 15.
Asante, nitasoma Wagalatia 5 mstari wake mdogo 13. Maana nyinyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikieni kwa upendo. Maana torati yote imetimika katika neno moja, nalo ni hili: upendo. Umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulaana, angalieni msije mkaangamizana. Basi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia hili neno ambalo Kristo ametuachia. Bwana asifiwe. Anatuambia kwamba tufanye nini? Nilisema nini? Mpendane. Bwana asifiwe. Ametuachia neno nini? Upendo, tupendane. Penda jirani yako na vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Upende nani? Jirani yako jinsi anavyojipenda mwenyewe. Kama ujipendi mwenyewe, basi baada ya penda jirani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii neno upendo ndio kitu cha maana zaidi ndani ya mtumishi ama ndani ya mwanadamu ambaye anataka kumuona Mungu. Bwana asifiwe. Kama hauna upendo ndani mwako, nakuambia ufalme wa mbinguni ni ngumu. Bwana asifiwe. Wacha tupendane kwa kauli moja, tutembee kwa kauli moja, tupendane kwa kila jambo. Hautaona mabaya ndani ya moyo. Hakuna jambo litakuja ngumu likuangushe ukiwa na upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upendo ndio neno ambalo Mungu alililete na akaliweka. Ukiwa na upendo umekamilisha amri 10 za Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwa na nini? Na upendo. Kwa hivyo tukipendana wana Yerusalemu, basi neno la Bwana litaenda mbele. Hata yale ambao wanasema ya kununua kiwanja tutanunua kwa sababu tunapendana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wakipendana, hata wakisema kila mtu atoe shilingi 100 100, wanatoa wote kwa sababu wanapendana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upendo ni kitu muhimu zaidi ambao Mkristo anastahili uvae hiyo silaha, silaha ya upendo. Bwana asifiwe. Ili Mungu akakujali kwa kila njia, utaona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Hiyo upendo ambao tuko nayo, hata wakati tunasema tunataka tupendane na tuinue misheni yetu juu, hata tukisema Wakenya wote, yaani Kenya mzima, mahali Yerusalemu iko, itoe shilingi 50 50, tunamaliza ile mission. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunafanya nini? Tunapendana. Upendo ikikosa ndani mwetu, ndio unaona mambo inakuwa magumu. Mission anakuwa na kazi ngumu ya kutenda hivi kwa sababu hatupendani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuweke jambo upendo ndani mwetu. Bwana asifiwe. Kama mnapenda Mungu haitakuwa ngumu, itaenda bila tashwishi yoyote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo ambalo ninawawachia hapa Bururu, Bwana asifiwe, ni neno moja, upendo. Tupendane na tukishikana, jambo lote tukilihitaji kufanya tutafanya na moyo mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakuja wakati mwingine, maana nina mengi ya kunena, lakini kwa sababu ya masaa ndiposa niliona nikuache na neno moja ya upendo. Upendane, enda penda mmoja wenu. Kama wewe hukuwa na upendo, enda tafuta. Tumevuka mwaka mpya, nataka hii mwaka iwe ni mwaka ya upendo. Kama ulikuwa na kikwazo na mtu mwingine yoyote, enda toa ile kikwazo, pendaneni, muone Mungu vile hatawainua, hatainua maisha yako, hatainua njia zako, utaona vyema. Hii mwaka itaisha ukishangilia, ukiona Mungu amekuinua kwa kila njia, na utaona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Usimame. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutajua kwamba Kristo ni mwema. Tutaomba kwa ajili ya hiyo neno na tuone vile Mungu atatenda. Kwa hiyo tusimame wote tuombe kwa ajili ya neno la siku ya leo. Na wakati naenda kuomba, tulitangaza wakati tuko na hii mkutano ambao tuko nayo, mwanze kufunga na kukula siku moja. Unakula tu jioni peke yake. Bwana asifiwe. Najua tulikuwa tumetangaza tunaanza tarehe 19, lakini wengi walituomba wakasema ngoja tumalize hii sherehe ya tarehe 1. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo mjue ya kwamba tunafanya nini? Tunafunga kwa sababu ya kanisa la Bwana liweze kuinuliwa, liweze kutenda mambo yake, na tupate kiongozi ambaye atatupeleka mahali Ubinda angetufikisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuamini, tuombe. Baba Jehova Mungu wa Isaka na Yakobo na Ibrahimu, wewe ni Mungu. Mungu ambaye ulitenda maajabu yakaonekana. Tazama Jehova, neno limepita. Baba Jehova, wamelipokea, limejaa ndani ya moyo wao, na tunajua kwamba Jehova, sisi ni wakosaji, hatustahili mbele yako, kila wakati tunatenda dhambi. Baba Jehova, tunakuomba mahali tunakosea, Jehova sasa utusamehe. Baba Jehova utusamehe. Baba Jehova utusamehe. Baba Jehova utusamehe. Mfalme wa ajabu Jehova, tazama Jehova, tumeanza mwaka wa 2020. Baba tunakuomba hii mwaka Jehova, hii mwaka Jehova, Baba Jehova, tembea na kila mmoja, tembea na kila mmoja, tembea na kila mmoja, tembea na kila mmoja. Ubaya ondoa, ubaya ondoa, mapepo ondoa, makaburi ondoa, vifo ondoa, giza ondoa. Hii mwaka iwe mwaka wa mafanikio, mwaka wa mabadiliko. Waone mema katika mahali maisha, waone mema katika njia zao. Wewe ni Yehova, wewe ni Yehova.
Hizi ni
Ubaya ondoa, ubaya ondoa, giza ondoa, umaskini ondoa, pepo ondoa.
nyakati ambazo tunatamani kuoshwa na damu yake Yesu Kristo na kujazwa na Roho Mtakatifu.
Hapo unapojenga na kuinua nasema ni asante.
Tuoshwe na damu yako na tupate nguvu za kushinda majaribu.
Asante Jehova kwa ajili ya hili neno, nazidi kutenda ishara miujiza, baya wote nguvu za giza zishindwe, tukijua kwamba je utatenda.
Amen.
Kwa jina safi naomba.